Kutumia nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha sisi sote kwa kuwa na afya njema siku ya leo. Vile vile ninapenda kutoa shukurani zangu za dhati kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutoa huduma stahiki kwa makundi ya watu wenye mahitaji maalum wakiwemo na wanafunzi tulionao hapa leo. Aidha, ninawapongeza timu yote ya wafanyakazi na wadau wa EALVINE WALINGOSI Foundation kwa kufanya jambo hili kubwa na faraja kwa watoto wetu wenye mahitaji maalum. Ndugu wageni waalikwa, lakini pia nichukue fursa hii kuwashukuru wadau wote, taasisi mbalimbali kama vile New Vision, Oryx Gas, Wizara ya Fedha, Shefu Asiri na watu binafsi mliojitolea leo kuungana na taasisi ya EALVINE WALINGOSI Foundation kuja kufuturu pamoja na watoto hawa. Mungu awabariki sana. Ninafahamu kwamba pia watoto hawa leo wanapewa zawadi ya vifaa vya shule vitakavyowasaidia pindi tu shule zitakapofunguliwa. Ninawapongeza pia shirika la ADRA ambao pia ni miongoni mwa wafadhili wa zoezi hili kwa kutoa bima za afya kwa wanafunzi 200 wenye ualbino na kutoa shilingi milioni 30 kuwezesha wazazi 100 wa familia za wanafunzi wenye ualbino ili hizo fedha hizo zikatumike kwa ajili ya kuweza kutoa bima. Zikiisha basi bima zile waweze kuziendeleza. Ni kitu kizuri sana hiki na kinafanya kwamba jambo hili lililofanyika leo hapa linakuwa endelevu. Niwapongeze sana, tuwapigie makofi wenzetu wa ADRA kwa jambo hilo kubwa la kutoa hizo fedha. Ndugu wageni waalikwa, ninatoa wito taasisi zote za dini na za kiraia kuiga mfano wa EALVINE WALINGOSI Foundation wa kufanya kazi kwa kushirikisha taasisi nyingine ili kufika malengo yaliyokusudiwa. Hii ni kitu kizuri na kinaweza kutoa huduma na kuwafikia watu wengi. Ndugu wageni waalikwa, taasisi hii ni changa lakini inafanya mambo makubwa. Tunawaombea mwendelee hivi na mshikamane vizuri katika kuikuza taasisi hii ili ifanye mambo makubwa zaidi Dodoma na baadaye nchi yetu yote. Ninaona hapa kuna viongozi wa dini, amekuja tayari shehe wetu wa mkoa, karibu sana. Ninaomba nichukue fursa hii kuendelea kuwakumbusha kuliombea taifa letu liwe na amani na utulivu katika kipindi hiki cha uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ujao mwakani. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na chaguzi za amani na utulivu. Ndugu wageni waalikwa, nimefurahi pia kuona mchezo wa mpira wa goli kama tulivyoenda pale kuona unavyochezwa na wanafunzi wasioona na wenye uoni hafifu. Pongezi kwa walimu wanaowafundisha, lakini pia kwa mkurugenzi wa jiji la Dodoma kwa kuendelea kuwapa fursa ya kucheza na kuwapa vifaa saidizi wanafunzi hawa. Maelekezo ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan, anasisitiza sana kutomtenga mtoto au mtu yoyote kwa sababu ya changamoto za kimaumbile alizonazo. Na EALVINE WALINGOSI, naona mnatekeleza vyema maelekezo haya ya Mheshimiwa Rais. Hongereni sana, tuwapigie makofi. Pongezi za dhati kwa wale wote mliotambuliwa na kupewa tuzo siku ya leo kama tulivyoona. Hii ni kwa sababu ya mchango wao.
Phase out. Ikiwezekana mwe champion wa kulishikilia hili, kwa sababu hawa wanakwenda kumaliza muda wao, wanakwenda kumaliza shughuli zao. Pamoja na EALVINE WALINGOSI Foundation, wadau wengine tunawaalika pia kulishikilia hili, kujitoa kuwasaidia, kwa sababu walichokifanya baada ya kuunda hiyo timu kwa kupitia TAS, chama cha watu wenye albino mkoa wa Dodoma, ikaanzishwa account maalum Ambao unaitwa Children with Albinism Education Fund ambayo itasaidia watoto hawa wenye ualbino. Kwa hiyo yoyote anayewiwa kuchangia chochote kwenye hiyo account anaruhusiwa, lakini niwaombe EALVINE WALINGOZI Foundation hawa wanapo phase out, ikiwezekana hili mlibebe.
Ajili ya jambo la kiibada ambalo limeandaliwa na taasisi hii ya EWF. Nitoe shukrani zangu za dhati kwa mwaliko kutoka kwenye taasisi hii ambao ulipitia ofisi ya UWT Taifa, na mimi kama mbunge wa viti maalum mkoa wa Pwani, pia ni mjumbe wa kamati ya utekelezaji UWT Taifa, kama katibu wa wabunge wanawake wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo niko hapa pia kutoa udhuru wa mama yetu mwenyekiti Mama Mary Pius Chatanda. Mkurugenzi, mnajua mlizungumza naye sana na alikuwa awe tuwe naye hapa, lakini alipata udhuru katika dakika za majeruhi. Kwa hiyo tuko hapa pia kumwakilisha. Nataka niseme moja tu, kwanza kupongeza sana taasisi hii kwa kuandaa hafla hii wakati huu wa mwezi mtukufu, mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa sisi waumini wa dini yetu ya Kiislamu, na kwa kuwa shughuli hii imeandaliwa na mama yetu ambaye kwa vyovyote vile hata jina lake linamtambulisha akiwa ni muumini wa dini nyingine ya Kikristo, lakini hii ndio Tanzania.
Wa kibaguzi, wenye ukarimu ndani yake, wenye burudani tosha. Sijui niseme nini, lakini Mheshimiwa Katibu Tawala wa Mkoa alisema tu niwakaribishe, na kama ambavyo mkurugenzi wa EWF amesema na mratibu wa EWF kwamba Dodoma ndiyo moyo wa Tanzania. Tuna kila sababu ya kuona ukarimu wa Wanadodoma na tuutumie. Tunayo kauli mbiu yetu Wanadodoma, tunasema Dodoma ni fahari ya Watanzania. Dodoma, Dodoma.
Asante kwa kuendelea kuitazama Sauti Yetu TV. Kama bado hujasubscribe Sauti Yetu TV, gusa kitufe chenye alama nyekundu kisha alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio mbalimbali. Hii ni Sauti Yetu TV.